Hii ni Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashidi. Rais wa Iran Dr. Masudi Pezeshkian amesema kwa mara nyingine tena viongozi wa Marekani wana wajibu wa kuthibitisha kivitendo kuwa kweli wanataka mazungumzo na Tehran. Rais Pezeshkian amesema hayo na kusisitiza na nukuu, "Tuna imani na mazungumzo lakini si chini ya udhalilishaji. Tunafanya mazungumzo na dunia nzima na hatuna ugomvi na mtu yoyote, lakini hatutamnyenyekea mtu na hatufanyi mazungumzo kwa gharama yoyote tu. Hatutaki vita wala machafuko na wala mabomu ya nyuklia. Sijui dunia inataka tuithibitishie nini tena," Dr. Pezeshkian alisema na kuongeza, wakati wa sherehe za sikukuu ya Eid al-Fitri niliwasiliana na kufanya mazungumzo ya simu na viongozi wa nchi zote za eneo hili. Uhusiano wetu hivi sasa na nchi zote hizi ni mzuri, lakini suala la mazungumzo na Marekani ni kitu kingine. Wakati nchi kama Marekani inapotuwekea vikwazo na mashinikizo ya pande zote na kila siku inatoa vitisho dhidi yetu, vipi itawezekana kufanya mazungumzo na nchi kama hiyo? Kwa mara nyingine tena, rais huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza msimamo usiotetereka wa Tehran wa kutoanzisha vita na nchi yoyote, na wakati huo huo iko kwenye njia imara kwa ajili ya kujihami, na kuongeza kuwa sisi tumeshauthibitisha ulimwengu kuwa hatutaki vita, hatutaki mabomu ya nyuklia na hatutaki machafuko, bali tunataka utulivu. Hivi sasa ni zamu wa Marekani wathibitishe kivitendo kuwa kweli wanataka mazungumzo. Suala la kwamba Iran haitaki silaha za nyuklia si maneno ya Tehran tu, bali hiyo ni fatwa ya kidini ya kiongozi mwadhama mapinduzi ya Kiislamu ambayo ni wajibu wa kuitekeleza, alisema Dr. Pezeshkian. Wakati Dr. Pezeshkian akisema hayo, rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani na Iran zitafanya mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu makubaliano ya nyuklia siku ya Jumamosi. Mkutano huo pia umethibitishwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Iran ambaye amesema kuwa ni fursa kubwa ambayo pia inakabiliwa na mtihani mkubwa. Rais Trump alisema kuwa mazungumzo hayo yatafanyika katika ngazi za juu sana na kuonya kuwa ikiwa hakuna makubaliano yatakayofikiwa itakuwa ni siku mbaya sana kwa Iran. Mwezi uliopita Trump alionyesha uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Iran baada ya kiongozi mkuu wa taifa la Iran Ayatollah Ali Khamenei kukataa hadharani pendekezo la mazungumzo ya moja kwa moja. Rais Trump alifichua habari za mazungumzo hayo baada ya mkutano wake na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye amekuwa akisisitiza haja ya kuzuia Iran isifanye maendeleo katika silaha za nyuklia. Iran haiwezi kuwa na silaha za nyuklia, na kama mazungumzo haya hayatakuwa na mafanikio, nadhani itakuwa ni siku mbaya kwa Iran, Trump alisema akiwa ofisini kwake. Hata hivyo, Rais Trump aliepuka kutoa maelezo zaidi kuhusu mazungumzo hayo, kama vile ni viongozi gani watahusika au ni hatua zipi zilizofikiwa hadi sasa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran alithibitisha kuwa mkutano huo utafanyika nchini Omani mnamo tarehe 12 Aprili. Kupunguza uwezo wa Iran katika uzalishaji wa silaha za nyuklia kumekuwa ni lengo kuu la sera ya kigeni za Marekani na washirika wake kwa miongo kadhaa. Katika mwaka 2015, rais wa zamani Barack Obama alifanikisha makubaliano na Iran ambayo ilikubali kupunguza shughuli zake za nyuklia na kuruhusu wakaguzi wa kimataifa ili kuhakikisha vifaa vinatumika kwa madhumuni ya kiraia pekee na sio kwa ajili ya uzalishaji wa silaha. Hata hivyo, mwaka 2016 Trump alijiondoa kutoka makubaliano hayo akielezea kushinikiza kurekebisha makubaliano hayo. Katika miaka iliyofuata, Iran ilikiuka masharti ya makubaliano hayo na shirika la kimataifa la nishati ya atomic lilionya kuwa Iran imejilimbikizia hifadhi kubwa za urani ya kutajirika ambayo inaweza kutumika kutengeneza mabomu ya nyuklia. Israel kwa upande wake inaona kuwa kuzuia Iran kupata silaha za nyuklia ni jambo muhimu sana kwa usalama wake wa muda mrefu. Inaripotiwa kwamba imekuwa ikifikiria kushambulia vituo vya uzalishaji vya Iran katika miezi ya karibuni. Mwaka jana Israel ikisema kuwa ilishambulia tovuti ya nyuklia ya Iran kwa kulipiza kisasi kwa shambulio la makombora kutoka Iran dhidi ya Israel. Netanyahu akizungumza katika ikulu ya White House alisema, sisi na Marekani tumeungana katika lengo kwamba Iran isipate silaha za nyuklia kamwe. Ikiwa hili linaweza kufanyika kidiplomasia kama ilivyofanyika Libya, nadhani hiyo itakuwa hatua nzuri. Makubaliano haya yanaashiria safari ndefu na ngumu katika juhudi za kimataifa za kudhibiti silaha za nyuklia za Iran. Kila upande unalenga kuonyesha msimamo wake, huku mamilioni ya watu wakiwa wameshika pumzi wakisubiri kuona kama tahadhari za kisiasa na kidiplomasia zitafanikiwa au kama kuna mlango wa vita utakaolipuka baadaye. Mimi ni Awadhi Rashid na hii ni Arusha One Radio.